Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tutatumia kikosi hiki, hatuongeza mchezaji mwingine yoyote. Labda tunaweza tukamuongeza Salamba, inawezekana kesho anaweza akatoa hapa.
Na mwisho zitapokuwa zinapigwa penalty, ulipomwona anakwenda kupiga Shabalala, wewe ukakimbia vyumbani na kweli Shabalala akakosa ile penalty, maana yake ilikuwa ni nini?
Mimi muoga tu, unajua ni muoga kwenye penalty, alafu bahati mbaya sana Shabalala ni mchezaji mzuri sana, ni captain wetu, lakini labda hakuwa na msimu mzuri kwenye penalty shooters. Kwa hiyo nadhani na mimi nilipata uoga sababu katika msimu huu kwa bahati mbaya alikosa penalty mbili kwenye ngao ya hisani, akakosa kwenye FA. Kwa hiyo nilikuwa na uoga kusema kweli, na bad luck, uoga ule sijui ulikuwaje na umekuwa hivyo, lakini nadhani ataendelea kutrain. Unajua penalty ni gamble, sio ni kama betting ya SportPesa tu hivi. Unaweza ukashinda leo, kesho usishinde. Kwa hiyo ni gamble, nadhani kuna siku atafunga tu. Tumuombe Mungu. Inshallah tuamudu. Sisi ni timu kubwa, sisi ni mabingwa wa nchi, kwa hiyo tunajua wana kikosi kizuri, lakini hatutawadharau, lakini tutakwenda tukijua kwamba nchi inatutegemea. Tanzania wanatuangalia sisi sasa hivi. Matarajio ni sisi na Singida kesho, lakini sisi tushafuzu kwa nusu finali. Kwa hiyo hope ya Watanzania ni kwetu. Sasa hatuwezi kuangusha Watanzania.
Chance yenu kwenda fainali ikoje?
Kubwa, Mungu akipenda, kubwa, kubwa, kubwa. Tunajua lakini tutakuja na game, bila shaka mwalimu atakuja na game plan nyingine kabisa. Hatuwezi kucheza kama tulivyocheza leo. Leo hatukuwa vizuri sana kama tulivyotarajia. Lakini tunashukuru Mungu tumeshinda, tumekuwa na nusu finali. Angalau mechi ya timu ya kwanza Tanzania imeweza, kama nilivyoahidi jana kwamba tutawatoa kimasomaso.
Huu tunasema ni ujumbe, ni kama mnawapa funzo Yanga namna ya kucheza mechi kama hizi.
Yanga unajua shida yao kubwa, hawajui kuzicheza hizi mechi za international. Yaani wao wanakuja plan ya kucheza kwenye ligi, plan ya kucheza na Tukuyu Stars, plan ya kucheza na Miembeni ya Zanzibar, plan ya kucheza na Gendaeka FC ya Tukuyu, ndio zile zile. Sasa lazima uje na game plans tofauti tofauti kutegemea aina ya mechi, aina ya uwanja. Wenzetu hawana uzoefu kwenye international games. Kwa hiyo ndio shida yake kubwa iliyokuwepo.
Hiyo nalibu.